Leo tumefanya ziara ya kutembelea katika soko letu la kisasa nje ya machinjio ya Vingunguti, na nimeambatana na mwenezi wetu wa kata ndugu yangu Mluya pamoja na wenyeviti wa matawi, tawi la Miembeni, lakini tawi vile vile la Kombo pamoja na mwenezi wa tawi la Kombo pamoja na wajumbe zao na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kombo. Lengo kubwa ni kuja kutembelea miradi ya serikali ambayo tunaijenga. Kipekee nichukue fursa hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa tupo kwenye eneo la nje ya machinjio, na ikumbukwe eneo hili kulikuwa na wafanyabiashara ndogo ndogo, na Mheshimiwa Rais akatupa maelekezo ni lazima tuliboreshe eneo hili liendane na hadhi ya machinjio ya kisasa. Kwa Mheshimiwa Rais ametutangulizia fedha takriban milioni 400 ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwa tunajenga hili soko. Soko hili litakusanya wafanyabiashara tofauti. Kwanza kutakuwa na frame za maduka takriban 36, lakini la pili kutakuwa na eneo la mamalishe, na mamalishe wataondokana na ile adha ya mwanzo ya jua ni la kwao na mvua ni la kwao. Kwa hiyo eneo hili lote litakuwa ni lenye kuwezeka. Lakini vile vile tumekubaliana ni kwamba hapa tutawakusanya wafanya biashara ndogo ndogo, maana sehemu hii itatumika ya wachoma nyama vile vile. Kwa hiyo wote watakuwepo wachoma nyama sehemu moja. Lakini tukasema kwa sababu kuna machinjio ya kisasa na ili eneo litakuwa sasa baada ya kukamilika litakuwa limeshatangazika, tukaona lazima tujiongeze sisi kama jiji, ni kwamba tutawaleta wauza vinyago, maana mgeni wote watatoka nje ya nchi ambapo wanatamani vinyago watakuja hapa, nao vinyago watatoka mtaa wa Mtakuja, kuna vijana pale au wazee ambao tunasha point tutawasogeza hapa. Kwa hiyo hapa zitafanyika biashara mbalimbali katika eneo hili. Kwa hiyo nichukue fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tumekubaliana na mkandarasi kwamba ikishafika mwezi wa 11 mwishoni soko hili litakuwa ni lenye kukamilika na matumizi sasa yataanza ya soko hili. Kwa hiyo ni mradi mzuri, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mradi mkubwa sana na utaitangaza sana Vingunguti yetu na itaitangaza jiji letu kuliweka katika mazingira mazuri. Na ikumbukwe mwanzo ilikuwa wafanyabiashara hawa hata maji ya bomba hapa alikuwa hakuna. Lakini nichukue fursa hii ya kumshukuru meneja wa DAWASA na mkurugenzi wa jiji ndugu yangu Satura, tayari DAWASA washaita maji yao, maji safi salama yapo hapa, kwa hiyo yanasubiria sasa matumizi. Kwa hiyo ombi langu kwa wafanyabiashara ambao watakuja kuhamia waweze kuulinda mradi huu na kuutunza, lakini vile vile wamuombe dua Mheshimiwa Rais kwa mabadiliko makubwa ambayo anafanya ndani ya jiji letu na kuleta miradi mikubwa ya maendeleo. Kasi ya ujenzi ni kubwa sana. Kasi ya ujenzi ni kubwa, na hapa tu ni ile changamoto za mfumo wa ulikuwa umefungwa. Lakini ungekuta kipindi kile mfumo uko tayari, kwa sababu hapa tunatumia force account, maana yake kwa saizi zamani wameshamaliza. Kwa hiyo niwashukuru sana mafundi, na hivi sasa tayari washaanza kuchomea bomba kwa ajili ya maandalizi ya kunyanyua juu. Lakini hivi sasa wanaanza kujaza hivi vifusi. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya siku mbili tatu masuala ya kufunika vifusi itakuwa imekwisha. Kwa hiyo itafuata sasa hatua zege na kunyanyua bomba na soko liweze kukamilika.
Mimi naitwa Kitainda John, ni fundi katika mradi huu. Kwanza ni shukuru Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa kutupa kazi hii na kutuamini. Kwa kweli kazi yetu inaenda vizuri na mradi wetu kama mnavyoona, nadhani kwa sasa umefikia kwenye hatua ya asilimia kama 25 mpaka 30 hivi. Hatua tuliyofikia hapa nadhani ni kubwa, hatua iliyobakia juu ni ndogo sana, kwa sababu kazi iliyobakia hapa ni kuweka kifusi na kuweka mawe na kupiga jamvi. Shamaliza hapo tayari nguzo zinasimama na jengo letu linakwenda kukamilika. Kwa hiyo nichukue hatua hii kuhimiza labda kwa vile mstahiki meya yuko hapa, halmashauri yake ituharakishie tu material ili tuwahi kuondoka hapa. Kwa hiyo kama alivyosema mstahiki meya kwamba mwezi wa 11 tayari mradi wetu utakuwa umekamilika na wafanyabiashara watakuwa wameanza kufanya kazi.
Tunaridhishwa sana na moja ya mambo ambayo mimi nataka niyaweke wazi, wananchi waache kusikiliza propaganda. Wakati soko linavunjwa hili, kuna baadhi ya vyama waliwahi kusema kwamba kunajengwa sheli hapa, kwamba Kumbilamoto kauza eneo lile linajengwa sheli. Lakini waandishi wa habari mnaweza kujionea sasa kinachoendelea, kwamba huko nyuma nimewahi kusema kwenye kata yetu ya Vingunguti sisi tunapambana na maadui watatu: wajinga, ujinga, umaskini na maradhi. Kwa katika kupambana na ujinga na umaskini, hii ndio miongoni mwa miradi ambayo itawawezesha wananchi wa kata ya Vingunguti. Kwa maana mamalishe wataweza kuja hapa, mtu akiwa na maji yake ya kufunga anaweza akaja hapa, kwa sababu ni soko kubwa, soko ambalo litakuwa lina watu wengi, soko ambalo litakuwa na mzunguko mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kwenye kata yetu ya Vingunguti tunakwenda kupiga hatua ya kimaendeleo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana Mstahiki Meya na pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan Mbunge wa jimbo la Segerea kwa kazi kubwa sana ambayo anazifanya kwenye jimbo letu na kwenye kata yetu ya Vingunguti.
Naitwa Sauda Ramadhani Kondo, mimi mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kondo, lakini natoa shukrani sana kwa Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mradi huu, na vile vile natoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Meya wetu wa jiji la Dar es Salaam kaka yangu Omari Kumbilamoto kwa kusimamia vyema mradi huu,
Endelea.
na hakikisha wafanyabiashara wetu wa kata yetu ya Vingunguti basi wanafanya biashara sehemu salama.